Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA kimetaka kuchukuliwa hatua kali za kisheria watu wakiwemo wazazi wanaotoa ushahidi wa uongo mahakamani kwa lengo la kuharibu kesi, kwa vile wanazorotesha juhudi za mapambano dhidi ya matendo ya udhalilishaji. Mratibu wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA ofisi ya Pemba, Fatihia Musa Saidi, amesema wapo baadhi ya watu hutumika kwa maksudi kutoa ushahidi wa uongo ili kuharibu kesi, jambo ambalo linasababisha vita ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kuwa vigumu.
Tunaomba sheria ziwe kali kwa wanaoharibu ushahidi kwa makusudi, na hii ni kwa sababu mara nyingi tunapata malalamiko kwamba kesi haziendi mahakamani kwa sababu mashahidi hawafiki mahakamani, lakini na wale wanaofika na wao wanashindwa kutoa ushahidi mbele ya mahakama, na wale ambao wanaotoa, kuna wengine ambao wanakwenda mahakamani lakini wao wanakwenda kuharibu kesi mahakamani. Kwa hiyo tunaomba sheria ziwe kali kwa wanaoharibu ushahidi kwa makusudi.
Aidha, mratibu huyo amepinga na kulaani kitendo cha baba ya mtoto aliyefanyiwa kitendo cha udhalilishaji huko Bopwete na kutoa ushahidi wa uongo ili kumlinda mfanyaji kwa maslahi yake binafsi.
Kwa hivyo sisi kama chama Zanzibar tunapinga vikali harakati kitendo hicho cha baba mzazi huyo kuharibu ushahidi, na tunaishauri kwamba ni muhimu kuwa na sheria kali kwa watu ambao wanakwenda kuiambia uongo mahakama. Inaonyesha kwa baba huyo hakutoa ushahidi wa kweli kwa sababu alikuwa na maslahi binafsi na mtuhumiwa. Ikiwa hali itaruhusiwa kuendelea kama hivyo, vitendo vya udhalilishaji havitakoma, na kwa sababu jamii inaungana na wadhalilishaji kutoangalia maslahi ya mwathirika.
Naye mama mzazi wa mtoto anadaiwa kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na Abdalla Ali Khatib ambaye ni mwangalizi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, anadai kuwa Abdalla alikuwa na uhusiano na mwanawe mkubwa mwenye umri wa miaka 22 ambapo alitangaza kumwoa, jina lake linahifadhiwa, ambapo baadaye aliamua kumchukua na mdogo wake mwenye umri wa miaka 15, wakati huo akiwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, jina linahifadhiwa.
Mwisho wa habari, baba mtu akamdhabiti huyo mtuhumiwa ili asinifate mimi mzazi mwenziwe, amfuate yeye mtuhumiwa kwa kumlishiza pesa yeye mwenyewe atakazo, na mwanamume ndo kama hivyo, akakubali kupoteza utu wake na ubinadamu na Uislamu, akaniacha mkono, akamfuata mtuhumiwa, akaenda akatoa matukio yaliyokuwa sio, akasema yeye katika mambo yake yote ya kufanya hayo anamruhusu yeye. Ikawa mimi sina nguvu, na wote hawakunichukulia hatua yoyote, hawakunionea uchungu wala maumivu. Wakachukua hatua hiyo na kesi ikafika hiyo. Kesi ishafutwa baada ya siku kama wiki moja, ndipo alipopanga shauri na mtuhumiwa amuoe kwa njia ya siri bila mimi kunitaarifu taarifa yoyote.
Hata hivyo, kwa maelezo ya mama huyo, baada ya mumewe kuungana na upande wa mlalamikiwa, walipanga shauri la kumwozesha mtoto huyo kisiri, ambapo kwa upande wake alichoambulia ni kupewa talaka. Mwanzoni mwa wiki hii, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Ahmed Hamisi Makarani amesema kuna matukio matatu ya udhalilishaji wa watoto ambapo wazazi wa wahanga wa matukio hayo wanataka kesi hizo zisiendelee, wakidai kuwa watoto wao wamewazushia waliofanyia matendo hayo.
Katika kesi za kujamiana kuna changamoto kubwa ambayo nimeanza kukutana nayo tangu nimekuja hapa. Wazazi wa victim, kesi tatu nazo mkononi. Wazazi wa victim ndio wanakuja na kutaka kesi zao zisiendelee, na wakati mwingine wanatoa maelezo ya kusikitisha zaidi. Mfano, mzazi anaweza akaja akasema kwamba huyu mwanangu, huyu muongo, huyu mshtakiwa si aliyemfanyia jambo hilo, kitu ambacho kwa kweli ni kinaleta mshtuko hali ya juu katika mazingira.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Ishaka Mohamed, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.